Kufa. Akawaambia kwamba kifo hiki, yaani ugonjwa huu, sio wa mauti, bali ni wa utukufu wa Mungu. Nataka nikwambie jioni ya leo, Yesu Kristo alikuja duniani ili aonyeshe uweza na nguvu alizonazo na kwa namna gani anavyoweza kutatua shida za mwanadamu. Wanadamu wanaweza wakafika mahali wamekata tamaa, hawaoni majibu, na wakati mwingine wanaweza wakasema ugonjwa huu basi, maana nimehangaika hospitali, nimepita huku na huku, nimeona madaktari bingwa, lakini ninaona bado hakuna hatima ya kupona. Na wakati mwingine amezoea, hata akienda kusalimiwa anasema huu ni ugonjwa wangu, ni ameshazoea, yaani anaishi katika hali ya mateso. Lakini wakati mwingine tu sio magonjwa, wakati mwingine ni dhiki zinakuandama, magumu yanakuandama, magumu katika ndoa yako. Unaweza kusema mimi nimeshazoea hii migogoro ya ndoa, nimeshaiona tu ya kawaida. Nataka nikwambie hiyo changamoto unayopitia, hilo jaribu unalokutana nalo, sio kwa ajili ya kukutoa kwenye kusudi la Mungu, sio ugonjwa au sio tatizo linalokufanya ushindwe kutambua kwamba yupo Mungu juu ya miungu yote, yupo Mungu anayeweza kutatua yale mambo ambayo hayawezekani. Nataka nikuambie ndugu yangu ambaye unanisikia ya kwamba liko tumaini tena. Ujumbe wangu unasema, ujumbe wa jioni ya leo wa neno la Mungu unasema, ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Mungu anachotafuta kwa mwanadamu, Yesu anatafuta watu wamwamini. Hatutaenda mbinguni kwa sababu ya maisha tunayoishi, tutaenda mbinguni kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba kila atakayemwamini mwana wa Adamu hatahukumiwa, bali yule asiyemwamini mwana wa Adamu huyo amekwisha kuhukumiwa. Yesu Kristo anachotafuta kwa mwanadamu kila siku itwapo leo ni kwamba huyu mwanadamu aondoe tumaini kwenye mizimu, aondoe tumaini kwa waganga wa kienyeji, aondoe tumaini kwenye mafuta na maji, bali aweke tumaini lake kwa Mungu aliye hai. Mungu anahitaji kutumainiwa. Ndugu zangu wa Tanzania, tunapoona mambo hayaeleweki, tunapoona ushoga kila mahali, tunapoona dhambi zinanuka kila kona, Yesu anachotafuta wa Tanzania ni kuaminiwa, ili yeye aweze kuondoa kila aina ya uharibifu katikati ya jamii zetu, katikati ya maisha yetu. Yesu anahitaji kuaminiwa. Haleluya, ndugu zangu. Yesu anakutana na Martha, anamwambia ni kweli. Ghafla Yesu anaenda, anaelekea kwenye ule mji wa Galilaya. Biblia inasema kwamba Martha alipomwona alikimbia mbio, na alipomkimbilia, Biblia inaniambia kwamba moja kwa moja Martha akaanguka miguuni, akasujudu. Hii ni ishara alikuwa na huzuni moyoni mwake kwa namna alivyompoteza ndugu yao, kijana wao mpendwa ambao walimtegemea. Oh, walimtegemea yule kijana kwamba ni kaka yao mpendwa, na Biblia inatuambia kwamba alikuwa ni rafiki yake na Yesu, lakini Yesu anapewa taarifa kwamba yule kijana ambao walikula naye meza moja, waliketi naye, hayupo tena, ameshaondoka duniani. Bila shaka yule Martha alipoteza matumaini. Yesu anajaribu kumjengea imani yake, anajaribu kumweleza ya kwamba ndugu yako ni mzima, kwa sababu ugonjwa huu haukuwa ugonjwa wa mauti, ulikuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kuna wakati mwingine, Mtanzania mwenzangu, unaweza ukaona hayo mapito unayokutana nayo, unaweza ukaona kwamba hayana majibu, lakini Mungu anakutaka wewe uje kwake, maana yeye ndiyo mwenye majibu ya shida zako. Yeye ndio anayeweza kutatua hiyo changamoto yako. Ni kweli unaweza ukahangaika huku na huku, lakini usipate msaada. Lakini nataka nikwambie, huyu Yesu ambaye tumekuwa tukimhubiri tangu ile siku ya kwanza kabisa, yupo katika viwanja hivi, Ya